Idara ya upelelezi ikiendelea na uchunguzi wa kubaini aliyehusika na mauaji ya Lilian Waithera, mfanyakazi wa hazina ya kitaifa ya bima ya afya yani NHIF. Misa ya wafu imefanywa leo katika kanisa la Katoliki la Divine Mercy Kariobangi, ambapo wenzake na marafiki wamemtaja kama mtu mwadilifu na mpenda amani. Waithera alifariki baada ya kupigwa risasi kwa njia ya kutatanisha katika barabara ya Kaunda katikati mwa jiji la Nairobi. Rose Wangoi ana taarifa hii kwa kina.
Waumini waliojumuisha ndugu, jamaa, wenzake kazini na marafiki walikongamana katika kanisa la Divine Mercy Kariobangi jijini Nairobi kwa ibada ya wafu. Kila aliyesimama kutoa rambirambi alimtaja Lilian Waithera kama mtu mwadilifu, mwenye bidii na mpenda amani.
It's impossible. Mary has left a big gap inside me. And every morning I wake up and the gap becomes bigger and bigger. Many questions that I ask myself. But I'm praying to God, He may give me strength for the sake of these two young ones, so that I may be able to fulfill all the dreams that we had with Mary.
Aidha, familia na wafanyikazi wenzake katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF walitumia madhabahu kusihi idara ya upelelezi kuhakikishia familia yake haki.
Mary's service and commitment to the fund was exemplary, and she was dependable, forthright, helpful, and a caring colleague. She was very active in ensuring that the tasks and projects by the branch were successful, and her peers and supervisors depended on her to get the job done.
On the 13th of February at 4:54 p.m., she sent a message to one of the hospital groups to tell them that the system now is working and they should be to the group of hospitals in Nairobi to reassure them about some query that they had.
Waithera alifariki katika njia ya kutatanisha baada ya kudaiwa kupigwa risasi barabara ya Kaunda katikati mwa jiji la Nairobi, katika kile DCI walisema ni ufyatuaji risasi kutokea jumba mojawapo eneo hilo. DCI wametoa taarifa kusema kwamba wamemtia mbaroni mshukiwa mmoja mwenye leseni ya kumiliki bunduki akihusishwa na risasi iliyopatikana.
Subjected the recovered bullet head and the pistol recovered from Julius to forensic examination. And later it was discovered that the pistol was not indeed the one that fired the fatal bullet.
Hai uchunguzi wa maiti ulipata risasi imekwama kwenye ini lake baada ya kuanguka ghafla na kufariki nje ya duka moja.